Yo, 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 watu wangu, yo, hii ya Charlene mmesema hii haitaangushwa na mtu jo. So guys, kuna this huu mrembo mwenye after Charlene Ruto na the husband, that is Isaya Yunge, after wamefanya ile koito, the traditional wedding, we kuna this lady mwenye amekuja ameanza kuleakisha ma text messages pale kwa Instagram and all that, akiexpose the Isaya Yunge akisema vile alikuwa desperate sijui nini and all that, vitu kama hizo. So watu wamejazana kwa comment section and wako like, "Yo, yo, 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 Charlene ako happily, ako happy, happy, ako happy kwenye ako." So the lady, she's just a bitter ex. Yani yo, umesema hii yake haitatingishwa na mtu jamani. Lakini wacha niwaambie kitu moja, kila mtu uko na past and hiyo ya Isaya ilikuwa past, ilikuwa vitu zenye zilifanyika before apatane na Charlene. Kama ingekuwa hizi matext nini nini zingekuwa zimekuja after wamefanya hiyo wedo yao, that koito, hiyo ndio ingekuwa na issue, but hakuna pale, hakuna shida yoyote pale. So msichana like aling'ethia, alizubaa, so ingekuwa na shida. In fact huyu mtu ni shida inamsumbua kwa ukijaribu kuangalia kwa hizo conversation zote zenye amekuwa kinini na Isaya, ukijaribu kuangalia mrembo, but okay, text ya mwisho, like conversation ya mwisho Isaya ashai have na that lady mwenye anashinda akimu expose huko ilikuwa on February huko huko huko, and mi na feel like okay, ukijaribu kuangalia zile ma conversations, this lady akuwa interested, hata sijui nini na muma sai, cause ata textiwa aje Feb, mtu akuja kureply huku August? What is that? What is that? Na si ati huyo mtu ati hayuko active, like kwa account yake ako active na hizo ni nini zote anaziona, but ana ignore, ana reply ile wakati yenye anajifeel like ana kureply. So watu wakinini wakiwachwa bwana, wache kukasirika, wache kusikia vibaya. Yeah, yeye ndo aling'ethia, yeye ndo alizubaa, so hiyo chance ishaenda, so atafute kwingine ama niache watu wangu. So watu wengi walikuwa wanauliza ni kwa nini sasa huu mwanamke akuja kuanza kuexpose hizi vitu zote right after au watu wame ile traditional wedding yao. But guys, let me tell you one thing, mtu akifanya hizi vitu zote anaona labda maybe akikuja akuexpose mambo yenu haitakuwa sawa, but unless kama uko na mtu mwenye aelewi, mtu mwenye hawezi angalia, like ukijaribu kuangalia pale utaelewa ile kitu inaendelea pale. This lady, This lady hapana, awachane na Charlene afurahie. Sisi tushakubali kijana wa Tanzania akuja kwetu and we are happy as Kenyans. Ama mnaonaje? Mnasemaje? Mnasemaje? Kijana anajituma, kijana ni msharp, so nini shida? Tuachane na Charlene, tuachane na Charlene bwana. Hmm? Hmm. Ndio maana tunaambianga ukichelewa chelewa utapata mwana si wako. Huyu alichelewa akapata mwana, ashapata mwingine. So asikasirika, asisikie vibaya, atapata tu wake. Ategee tu atapata mtu wake. Yes. Wachana na Isaya, enjoy, feel vizuri, eh? Akae na mtoto wa president, I feel like afurahia, asikie vile watu wengine ufurahia usikia. Si ndio? Yes. Hmm? Hii ni kutuonyesha maombi inafanya kazi kwa sababu mnakumbuka like 2 years ago. 2 years ago mliona mtoto wa Prezo, eh? Akiombewa apate bwana. Just imagine mtoto wa president anaombewa apate bwana bwana. Eh? Eh? Lakini hiyo maombi ilifanya kazi cause 2 years later msichana wenyewe amepata mtu. Yes, alafu hapa kuna mtu hapa kando mwenye amepanga mipango yake akuje like aharibu ile ndoa. No. Ai, Wakenya wamekataa by the way, Wakenya wamekataa, Wakenya wamekemea that lady. Ndio saa ingine naonanga mtu akileta vitu kama hizi kwa online anataka anakuanga tu akiseek ile sympathy, sijui niite sympathy ama inakuanga nini, cause una expect nini, like ni nini tu una expect? Hata sijui ninasema nini, nimechanganyikiwa hata mimi mwenyewe. Anyways, yes, ni sympathy cause labda akikuja mu expose alikuwa nadhani watu watakuwa on side and all that, but kilimramba cause sasa kila mtu alisema jamaa.
Alishapata mtu wake na iwezi, hakuna vile itafanyika ati oh, amrudie and all that, cause ile wakati alikuwa na haja na yeye alijifanya, Alikuwa mgumu, Alikataa kulegeza kamba, so awachane na yeye. Eh? So anyways, sijui niseme nini, but anyways guys, so let me know what you think. Let me know what you think about this story. Lakini mingi tunaweza sema kila mtu kuna past, na hiyo ilikuwa past ya Isaya, so hakuna kitu mbaya alifanya pale eti oh, ametoka kwa huyu ameenda kwa huyu. Yes, na mlishaangalia hizo ma conversations. Si alikuja akanini pale, hata Isaya pia wewe mwenyewe kuchelewa, alikuja pia akaelezea kila kitu, aka clear the air and sasa watu wakamuelewa cause yeah, so kama pia wewe uko pale nje na uko na mpango na uko na kitu ya kuleta ati uharibu ile ndoa, no, sahau. Na mkumbuke ati zetu tunaenda ni lini? Ni lini? Oktoba, Oktoba. Yes, nini iko na huko, tunaenda huko, lazima msichana tumpeane, lazima msichana tumpeane na huko. Yes, so tunaenda Mwanza, Tanzania, watu wangu. So be prepared, be prepared. Lazima msichana wa president afurahie, Lazima afurahie. So though kuna wenye hawakufurahishwa na ile story, kuna wenye niliona wamereactia wakisema oh, hatukuwa tuna expect that mtoto wa prezo sijui anaweza fanya nini. Wewe, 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 Hiyo ni yako hiyo. So guys, let me know what you think. Are you prepared? Are you ready? Are you happy that msichana alienda na huko, ama nyinyi mnaona jama, mnaona hakuwa anapaswa aende kwa huko, hakuwa anapaswa like akuwe na that guy, like ule jamaa si class yake, ama mnaonaje? Because niliona watu wengi wakisema that oh, hiyo si class yake, sijui angetafuta pia mtoto mwingine wa president. Si lazima ati wewe ni mtoto wa president utafute pia mtu mwenye ni mtoto pia wa president. No, haijalishi, haijalishi, as long as mtaishi na amani, mtaishi na furaha, kila kitu iko sawa tu hivyo. So guys, I feel like tumalizie hii video hapa na mniambie what you think pale chini kwa comment section. What do you think that this lady alikuwa anajaribu ku expose Isaya, alikuwa anajaribu ku seek sympathy, ama mnaonaje? Like haja yake ilikuwa gani akikuja kumexpose? So let me know what you think. Tupatane kwa the next video, na kama bado hujasubscribe and you're still watching the video, make sure you do so and share, turn on the notification bell for more videos. Stay tuned. Tupatane. Tupatane guys. We are on road to 10K subscribers, so subscribe, subscribe, subscribe. Bye.